Watu wanahangaika kutafuta nguvu, wanahangaika kutafuta utawala, wanahangaika kutawala ili kusudi waheshimike. Wanatafuta mahala fulani ili waheshimike, labda kwenye koo zao. Hawataki kutafuta namna gani ya kuweza kutawala kwa njia ya haki. Kwa hiyo wengi wamejaribu, wanapotafuta namna ya kutawala, wengine wameenda kwa waganga, wabunge wameenda kwa waganga, wanatafuta heshima, wanatafuta kukubalika kwenye nchi, wanatafuta kukubalika kwa wananchi wanaoongoza. Hata nimeona kwamba wanasiasa hawahangaiki tena na kutafuta kukubalika kwa wananchi kwa njia ya haki, kwa sababu wameipoteza sura ya Mungu. Wako tayari kuacha kumtafuta Mungu awapatie kibali kwa wananchi wao. Wako tayari kwenda kwa waganga kutafuta kibali, kutafuta sura yenye mwonekano kwa watu inayovutia. Wabunge wapo wamekalia viti vya ubunge kwa njia mbalimbali za uovu. Watu wameenda kutoa kafara ili kusudi wakubalike kwa watu. Watu wameenda kuua watu ili kusudi wakubalike kwa watu. Wapo marais katika dunia ambao hawatawali kwa haki, wameshindwa kumtafuta Mungu ili arudishe sura ya kukubalika kwa wananchi wao. Wamejaribu kutafuta njia zingine, watu wametoa kafara, watu wametoa kafara ili kwenye kampeni wakubalike. Na ndio maana unapoona ya kwamba kampeni za siasa kila mwaka zinapokaribia, unaona maajali mabarabarani, watu wanamwaga damu, basi zinatokea zinagongana miendo. Sikiliza nikwambie, serikali imejitahidi kubalansi mwendo wa mabarabarani kwamba ukifika sehemu fulani lazima uende namba 50, lakini pamoja na namba 50 unaona ajali zinaongezeka, watu wanakufa. Haijalishi ya kwamba mwendo ulikuwa ni mdogo, lakini ni kwa sababu gani ajali zinatokea? Kafara za mabarabarani, watu wanatafuta nafasi kwa njia sio ya haki. Ukiangalia wakati wa kampeni watu wanakufa ni wengi, wakina mama wanakufa ni wengi, wengine wale wale wanaenda kushabikia, wanaendelea kushabikia siasa bila kujua kwamba pengine wapo wanasiasa ambao wamekataa, wameshindwa kumtafuta Mungu ili awapatie kibali kwa wananchi wao, ili wanapokalia viti vile wakae katika haki. Wamekalia viti hivyo kwa kutafuta njia mbaya, ambapo wamemwaga damu za watu. Sikiliza nikwambie, haijaishia kwa siasa tu, wapo maaskofu mbalimbali wanaongoza dini kubwa, pamoja kwenye uchaguzi wa dini wa maaskofu wameona ya kwamba hawakubaliki kwa wachungaji wao, hawakubaliki kwa wachungaji wao, wametafuta kula kwa njia mbaya, wako tayari kwenda kwa waganga ili kusudi wachaguliwe kwa maaskofu. Usije ukaona maaskofu wamechaguliwa kwa maaskofu ya kwamba ni askofu, wengine wamekalia viti vya uaskofu na Mungu mwenyewe ameruhusu. Sio kwamba Mungu haoni, ameruhusu, lakini kwa sababu gani? Ameiweka siku moja ya hukumu ili kuja kukomesha uovu. Sio kwamba Mungu haoni, anaona kwa jina la Yesu, anaona kwa jina lake. Ameiweka siku moja tu ya kuja kufichua mambo yote. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikia, ni kweli kwamba Yesu anasema, Mungu katika Biblia anasema ya kwamba marais wanachaguliwa na Mungu. Kila rais anayeingia kwenye madaraka, kila rais anayeingia kwenye mamlaka ya kuongoza nchi, ya kwamba Mungu ameruhusu. Lakini sio kwamba Mungu anaporuhusu rais akalie kiti, sio kwamba wao ni watakatifu eti wamechaguliwa na Bwana.